Sasa tapako wapi? Tapako wapi?
Use your common sense.
Tapako wapi?
Use your common sense.
Shika hii bana. Mimi
Mbona Kome amekuja huku kwa palace yetu?
Ulonji kiti, ulilonji kiti ba, hii kiti ni kali. Cheki, cheki guys.
Kiti ni moto.
Sasa Unajua anajimulikia saa hii.
Sasa sisi stima ifike.
Ndio aone nyumba vizuri.
Commentator mwano.
Commentator.
Unanitafuta unipati.
Yeah, man.
Kana flow.
Mjukuu wa Papa Francis.
Commentator, the commentator.
Yes.
Ni the commentator.
Achana nayo.
Makota. Habari yako? Habari yako my viewers, habari yenu? Mko salama? Welcome guys back to Commentator Plus and yes, I am back with another video. Na leo wadau, nawaambia leo it's gonna be kitu mnapenda sana because kwa video mshaona title. Leo naenda kutembelea hao wakuu bana. Hey, Osmo, good track, track uso. Very nice. Head rack safi. So leo naenda kutembelea the Ruih family manze. It's been quite a long, lakini kupatana tulipatana nao lini? Ngoja. Nilikuwa na Stonic mahali. Tulipatana juzi tukienda birthday ya tulikuwa wapi? Niliwatolea form juzi guys, wacheni niwapee siri. Marafiki zangu hao wenye niko nao wadogo, imagine hawananga form. So imagine tunapatana na ule mkamba mweusi anaitwa nani? Huyu jamaa. Huyo, sitaki kumtaja. Patia likes hapa. Tulipatana na kina Wambo. Then Jobriza alikuwa amefanya manzi yake birthday. Then sasa alikuwa ametoka birthday. Mimi sikuwa kwa birthday event, nilikuwa sasa nimetoka na Steve ule light skin. Tumetoka na Steve. Sasa manzi nimeambia Steve, manzi ni aje? Leo manzi sisikii tukae kwa nyumba. Steve wewe si una dem? Mimi sina dem. Si tutoke hivi basi tuende tupige mashughuli 1 2. Manzi tuingie hata club. Kuna best yangu anaitwa DJ Qtag, alikuwa ana host event, alikuwa ana perform kama DJ. So by the way guys, nilikuwa DJ kitambo. Chik, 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 we sicheze. Enda hapo kwa kama uko na Audiomack ama uko na Heart This, ile Heart This ya ma DJ, search DJ Obra, utaona mix zangu na ni genje mbaya. Haya, so tukasema tuende DJ Qtag, ndio hiyo time tulikuwa na DJ naye. So DJ Qtag tukasema tuingie. Sasa manze tumeenda pale ku drop Kioko, juu Kioko hakuwa na form. Tumeenda kumdrop hapo to Rivers achukue Wambo. Wase wanatokea manze. Aya ya, hatuna form, niko ashoni aje? Mimi ndo msee wa maform. Twendeni niwapeleke. Nikawachukua, nikaingiza hapo hivyo kwa hiyo base and then tukaingia manze, kulikuwa kumechill. Guess what? The highlight of the birthday ilihapenia hapo. Japo ndio Jobriza alisurprise Wambo. Demu yake pia anaitwa Wambo. Alimsurprise na iPhone 17. Alafu manze, yani ukapata mimi ndio nimetolea hawa C form. So you guys, you should respect me. Yeah, without me there's no life in your whatever events mnafanya. So mkiniita mambo inakuwa best. Na hivyo ndo niliotolea wasee form. So hapo ndo nilipatana na kina Ezron the last time, but kwa nyumba hatujaenda. So niliona waliama. Nataka kuingia hapo naona walihamia wapi na waniambie manze shughuli iko aje, si ndio? Yeah, so mimi na Osmo tunashuka mpaka kwa The Ruih saa hii. Tuende tuwapate na tuone wanasema vipi, au sio? Na itakuwa ni genje mbaya. Haya, tu subscribe kama huja subscribe, bonyeza hiyo kidunde. Tunaweza ingia 100K hapa kwa hii channel. Itakuwa fiti mbaya. Haya, wacha nichukue virago, mimi nichomoke moja kwa moja na ingie huko kama bachelor. So wenye mnangoja hapo mcomment, yeah, kome nini na nini wewe. Wacha tuzidie design. Kwanza unajua leo manze sisikii saki ya kukula huku. Yaani sisikii kupika. Unajua bachelor unaweza angukia tu unatembelea wasee, wapata wamepika, wewe unakulia hapo, umefunga sapa. So leo nakula kwa The Ruih family. I hope watapika leo. Haya, situzidi wadau.
Baki na me, baki na we, baki na me, baki na we. Baki na me, baki na we, baki na me, baki na we. Hey, yeah.
And I break it down.
It's been a long day, baby, nakunywa pombe, nakuwaza wewe, hey yeah. Will you be my lover? You make my mind go nana, make I give you this banana, oh yeah. This for you lady, wangu si Chizi, baby you my lady. I want you to be my lover, my lover, my lover.
You know what time it is. I love you, baby. Shanifanya niwe chizi.
My lover, my lover, my lover.
You know what time it is. I love you, baby. Shanifanya niwe chizi.
Baki nami, baki nawe, baki nami, baki nawe. Hey, yeah. Baki nami, baki nawe, baki nami, baki nawe. Hey, yeah.
Na sio chocho umeumbika kisura yani, nyuma matatizo vyenye umefura mami, zile biduka simama unipe mimi.
We guys, so kunanyesha huku vibaya sana. The rain is dripping down. Hey, kunanyesha sana. Jam ya Thika Road is very crazy as you can see. Hey, kunanyesha mbaya jo, mbaya sana, mbaya sana. Yeah, so we are almost, hey, bado tuko mbali kidogo man. Yeah, but dawa show. Dawa show. Unajua si tunaenda tu polepole mdogo mdogo, hakuna pressure, ndio tufike pale kwa the Ruiz. Hawako sure kama anakuja. Niliongea na Ezra, he was like, okay bro, kama utafika hapo basi utaniambia tu, nitakwambia unichukue, nikuchukue hapo kwa gate. Yes, so bana, otherwise wacha tuone ile itakuwa, tuta vibe ni nini, ni kwa siku fiti bana, au sio? Yeah, unajua Urezo alisema atatuweke expressway hapa Thika Road. So unapata tutakuwa tunapita juu, yani tunapita juu ya traffic. Acha tungoje expressway yetu, tuone itakuwaje manze. Otherwise, do you guys think Thika Road inafaa kuwa na expressway? Cause jam inakuanga hii matime ya usiku na asubuhi, jioni si usiku. Usiku, but overall I think Thika Road maybe kwa watu wenye wanaamkanga kwenda job it's hectic. But kwa msee anaingia Thika Road saa 5 mchana ama kutoka hapo 9 ama 9 10 PM, ai, iko tu sawa, inakuanga tu easily. But anyway, wacha tuone vile hiyo mambo itakuwa inaendelea. Otherwise akituwekea hapa juu itakuwa pia fiti, bora isikuwe ni ya kulipia manze ndo access. Yeah man. Yes, so wacha tuenge kajama hapa ni serious mbaya. Walisema wataweka footbridge hapa Ruiru so that unapata unajua hii jam inawekangwa sana sana na wase wanavuka, kwa wase wanaishi hapa Kihunguro, kuna wengine wanaenda hizi side za Zetech. So like wakiwekewa footbridge hapa sasa hapa itakuwa hakuna bumps, ni kupita kupita. Wacha tuone vile hiyo progress itakuwa, si ndio? Haya, una direct mtu vibaya kumpafu sana.
Sasa kwamba ukitoka gate unaona tu ni left kijana.
We bwana, ni usiku bwana, mtu ataona aje?
Kwani wewe hujui left? Kwani huoni left barabara imepanda?
Sasa hii ni ndovu.
Sasa jiulize.
Si hii ni ndovu?
Sasa ndio.
Ndio wewe huyu na maspota zako. Eh bwana, huku ni kwa kidosi, what the fuck? Kunakaa poa jo. Eh, walai ndio huyu jamaa guys. Ndio huyu jamaa. Sasa ni wapi? Oh, tunaingia ndani. Mambo ya wadosi. Unajua sasa, hey. Guys, you see if you look for money, you will live like Ezra. Sasa tuingize Mazda. Bwana. Sasa tapako wapi? Tapako wapi?
Use your common sense.
Tapako wapi?
Use your common sense.
Shika hii bwana, mimi Ay.
Ah.
Ay, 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 ay.
How do you do this thing, man? Na hii kitu sijaelewa hii kamera.
Watu ni kubwa bwana.
Eh? Welcome to the palace, man. Karibu sana. Unajua inatafuta sura yako hii kamera.
Hii ni palace.
Hii natafuta sura yako.
Hii ni palace. Ah, wapi?
Ah, mbona ifuate sura yako? Ama wewe ni mweusi?
Sasa unapana, unafaa uset bana. Walai kuna kaa fiti.
Ni aje?
Unakaa fiti bana.
Sasa umekuja bwana, stima imepotea.
Ah, kwani tena mko kwa mashida ya mastima?
Wallahi. Ah, haijai kupotea.
Ah, you guys are cooked bana. You are cooked.
Wewe bado huja.
Bana hapa ukibuy Range Rover inakaa pale.
Huko ni kuzuri, nataka kuweka kukaa sherehe.
Kunakaa poa. So guys, hizi the joto guy bwana.
What's up, what's up, what's up?
Tuko ndani ya palace wewe.
Sasa shida. Shida hakuna stima.
Sasa hakuna stima.
Tutangoja stima.
Pana, sisi tuko na acha nikushow.
Tutangoja stima. Sasa tukiingia ndani ya nyumba itaonekana.
Sasa tutaoneka. So guys, tumefika, hakuna stima. Stima zikirudi tutaendelea kuonesha vile kunakaa.
Imagine hakuna stima kwa palace, man.
Hata huku nje hakuna stima. Si hapa pekee.
Lakini imekuwa ikinyesha sana kubwa. But itarudi saa hii tu.
So guys, ndio sisi hao. We are not that dark, eh? Ni light tu pekee. Tuko kwa palace. Tuko na free environment ya kufanya kile tunataka bana.
Bro. Eh?
Uza.
Ah.
Wa guys, huyu ni nani?
Wewe umefika wapi?
Acha niwawashie taa.
Eh, tunaenda.
Stonic is sleep. Kwani wewe ni mgonjwa?
Eh.
Nini?
Body pains, kichwa.
Eh?
Tukuja alafu tunaishi.
Ati?
Hata stima ilipotea man kutoka sijui saa ngapi.
Body pains, kichwa, like vitu mingi tu imeniweka chini.
Wa.
Kutoka jana usiku.
Ah, si ni yuko.
Uko moto na unajifunika, hufai kujifunika.
Nahisi baridi.
Sawa, hebu piga kamoja umuulize.
We. Kumbe is bad. So mngeniambia wewe ni mgonjwa nisikuja. Sasa ukiwa mgonjwa na bwana,
Eh, naenda. Lakini nataka kutoka huko 8.
Haina shida.
You guys bwana. Huyu jamaa atatoka saa hii tu. Si unamjua?
Nani his? Nani his?
Oh, sawa. Eh, ukiwa ukifika utupigie tu.
Hii majukumu gani?
Karibu, karibu lakini.
Sasa wewe ndo ulikuwa nimeambiwa watu nakuja kukula kwenu leo.
Walai.
Ati sipiki?
Haya.
Kumbe bro, I'm cooked. Nimeambia watu nakuja kukula kwenu.
Eh, mahali wapi?
Mi sipiki leo. Hapo napata mama nyumba.
Ba chakula nayo utakula, si ndio babe?
Napata mama manze ni mgonjwa walai.
I think amekuwa na malaria kidogo.
Ati malaria.
Nasikia joto, nasikia joto, nasikia ako weak huko kwa joints.
Hiyo unajua nimemsikia ni moto msee.
But unasikia
Ni she's very temperature.
but she'll be okay. She'll be okay.
Pole bana, mimi sikujua ni mgonjwa.
Takuwa sawa. Mbona Kome amekuja huku kwa palace yetu?
Ulilonji kiti, ulilonji kiti ba, hii kiti ni kali. Cheki, cheki guys.
Unakuja bila stima?
Kiti ni moto. Ah, sasa si stima ifike.
Sasa unajua anajimulikia saa hii.
Ndio aone nyumba vizuri.
Manze.
Sasa stima ifiki.
Stima ina cook. Lakini ni kali okay.
Nini bana?
Hii nyumba ni kali wewe.
Hata stima inafaa kuwa ndio uone Tumeunda.
Mlipata interior ikiwa hivyo ama ni nyinyi mmeunda? Hadi lakini hizi gypsum zilikuwa.
Tuliunda gypsum, tumeunda hapa mbele.
Walae.
Juu ilikuwa.
Juu ilikuwa.
Kai, nime confuse na wainscoting pole.
Oh, ni ukuta pale mmeunda.
Gypsum ilikuwa. Ni hapa mbele.
Guys, hawajafanya ustua, so that's why siwaoneshi.
Tulishawaonyesha venye TV area inakaa.
Mlioneshana huku kule kunakaa? Oh.
Tembea.
Guys, look at that TV area.
Tulishawaonyesha. Inakaa vizuri.
We, kuna kanako ka light ka blue hapo nyuma. Kana kaa poa.
Na sisi ni wazazi pia, mambo ni mengi.
Huyu nani?
Usiogope baba.
Anakuchokoza. Mwambie aache kukusumbua.
Huyu namjua. Mambo. How are you? You came to your which house is this? Your sister's. Your auntie's house. And they are suffering. No steamer. Oh.
Ambia no electricity.
Go to uncle. Uncle place has electricity. She was cooked. Guys, wacha tukachap na hawa, alafu stima ikirudia, manze
Tukingoja stima.
Stima irudi.
Hata wewe uko kuja na stima, yaani hata wewe una hata power.
tutawaambia story.
Unafaa kuwa na good vibes, ukuje
Mimi niko na power.
Hauna power.
na stima.
Tunatafuta power. Lakini huku kuna kaa poa.
Kuna kapoa.
Unajua sasa mimi kwangu ni kudogo, so nikikuja hapa
Wewe kuenda
Una feel.
nasikia ni kama nimeingia kwa Raila huko manze.
huko.
Kwa Raila.
Si ndio?
Hadi umekuja huyu mmoja yako akapata nguvu yenyewe uko na power.
Mimi niko na power, si ndio?
Uko na power.
Niko na unajua Stonika ananipenda. Sasa lazima achangamke kwa is around.
Eh, for me is home.
Yes. So guys, wacha tukatch up Then we'll continue.
Aki stima irudi tu kwanza, tuanzie hapo.
Si ndio? Lakini bado Osmo is good.
It's doing it.
Ah, mtapenda.
Nangoja kuirekodi.
Siku hizi na Osmo, kila mtu Osmo Osmo. Kumbe Osmo ni mzuri kweli.
Watu wamenikopi bana.
Itabidi tuchangamkie.
Unajua sasa mi ndio naanzanga trend.
Tukopi kome.
Nasikia kila mtu Osmo Osmo.
Watu wananikopi.
Hadi si tutakukopi.
Hadi hii nyumba ya Osmo imeingia bana hii nyumba. Sasa najua.
Hii nyumba ya Osmo ameingia.
Meaning Osmo ingine itaingia.
Tumulike ule. Unajua usimshoot akikaa hivyo,
Yes.
Oh, sasa
atakaa bad.
Osmo inanitoa light skin paper mweusi.
sielewi.
Atakaa bad, atakaa bad.
Hata sidhani najua kutumia, nawaonyesha sahi sile.
Gai, sasa unatuonyesha roof.
Oh, hivyo.
Anatuonyesha roof bana.
Sikujua. Sasa nimesimamisha nikadhani kana record hivi.
Unaweza jigeuza ujione basi.
Sijaibishe.
Alafu nikumulike.
Oh. Ai, sura yangu ya maugonjwa kweli.
Oh.
Okay, vibaya. This is Osmo bana.
Umekuwa strong.
Tunakaa fiti. Ama uoni?
Imagine ni poa sana babe John. So nice. Me, I want that Osmo.
Yes, this is Osmo.
Wish list. Oh, birthday zimeisha. It's done.
Yeah, birthday zetu ziliisha.
Mpaka next year sasa.
Ay, mimi naogopa kuweka wishlist bana. Nikawa watu watanipea gift.
Bwana, mimi sikuweka kitu. Juu nilijua hakuna kitu napewa.
Mimi naogopa, hiyo ni ya wasichana.
Me, I knew I'm cooked.
Ah, mimi
Sikuweka.
Karibia, karibia kuja ufili kitu.
the only person anaweza nipea gift ni manzi yangu pekee.
Mimi sikuweka bana gift guys.
Marafiki zangu hiyo wishlist hawataona.
Ukuweka gift. Mbona
Ah.
Na
hukutuwekea wish list pia wewe?
Nani mimi? Sasa wish list ya nini ya Kistone?
wewe si ungetembea bana na kijana.
Hizo ni vitu za wasichana.
Bana.
Santiago ako wapi?
Santi. Ah, si unajua sasa si weekend.
At least angepatana na kina Imani.
Alafu. Haya, guys, we are chilling here with the Ruihs.
Okay, ni wiki. Tuonane.
Haya, acha tungoje stima ikuje. Na amenipeleka tunaenda fellowship. Nimemtembelea jamaa sasa amesema twende kwa Thukus tukaombe huko.
Akakwambia
Yes, so we are on the way to get saved.
tunaenda kuomba.
No, we already saved. We are just going to pray and
Yes guys. Napeleka commentator tuombe, tu fellowship, tuambie Mungu asante.
Umesema kuna chakula?
Bro, kuna chakula lazima.
Unajua sasa mimi nilikuja
Chakula ya Yesu, chakula ya roho, chakula ya tumbo, yote ziko huko.
kwenda kukula.
Ah, tuende kwanza alafu tutarudi hapa.
Ay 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 ay.
Alafu tutarudi hapa.
Hey, gari ni mbaya. Guys, cheki gari na ride nayo leo.
Ezra ali upgrade.
Sasa amebuy.
Naona hata chuka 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 chuka. Naona mambo ya Mungu, mambo ya Mungu leo tunasukuma hii.
Sikia wewe.
Mambo ya Mungu hii.
Haya, acha tuingie wadau.
Sawa.
Tuende.
Haya.
Backbencher.
Unaona ndani ya
Go chini.
Bwana alivunjika mgongo.
Bwana, sasa tukienda na mtoto.
Wewe.
Oh, bado.
Manze, hii gari hata hatuone. Umeingia kwa gari guys. So wacha tuzidi.
Ah.
Sasa ameweka ngoma, tutapigwa copyright na Brayo hapa.
Ina.
Haya. Acha tuende, ndio hao watu, angalia hapa mbele. Ndio hao.
Yes.
Haya ni pastor wetu. Leo tunaenda fellowship.
Huyu. Brown again.
We are cooking.
Man. We are cooking the word of God.
Yes. Yaani guys, nataka kuonyesha leo Ezra ni serious with the what?
Church thing.
With the church thing. The guy was saved and today I'm going to make sure it is for real and not a cinema.
It is for real. Not mbwembwe. Ah, kwanza that is cinema,
Not mbwembwe.
Not a mbwembwe.
bro. Mbwembwe.
So I'm going to meet the pastor Thuku himself.
Yes, the pastor is there.
Yes. And I will cook him if he doesn't confirm. The boy.
Hey, nyinyi watu wa media bwana. Unataka kunipata hadi kanisa.
Wewe, wacha tuingie pale wadau, alafu utaonesha vile itakuwa sawa, si ndio?
Tuingie kwa huyu jamaa.
Haya.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti atawale milele.
Wewe.
Amina.
Milele amina. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Ametuokoa, ametubariki, ametuinua. Yeye ni mwema, anastahili tumuinue. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele.
Commentator
Tumeanza. Karibu sana commentator. Thank you so much for joining.
Yes.
Ukuje kila siku sasa.
Yes.
Yeah. Hii wiki kumekuwa na temptations mingi sana. Kama shetani amekuwa akitujaribu nyumba yangu, like hadi tulikuwa tunajiuliza leo ni kama shetani anajaribu kutuambia, "Where is your God?" Because kumekuwa lot hii, kama Tuesday nimearestiwa, so na expressway, nikaenda kotini, katoka. Leo my wife amekuwa akisikia vibaya, but amepona.
Amen.
Na everything is like going through because tunaomba sana na tunaambia God, "God, tumekukujia and we are here and we need you now," because vitu zinafanyika, vitu za kitambo, kama story na expressway ni story za kitambo, but ime happen this week. Najiuliza, why this week now? Ama ni majaribu tu, yeah? Lakini tunaambia shetani, unaona unatujaribu, but Mungu ako na sisi sahi, so huwezi tuweza.
Amen.
Na my wife amekuwa msick leo, ilianza asubuhi hadi alikuwa ananiuliza mbona leo nikakuwa mgonjwa na tunafaa kwenda fellowship. Kaambia tu najua utapona. This evening alikuwa ana feel better, tumeongea na yeye na naona ana feel poa, na tunaambia God asante kwa hiyo yote, ndio.
Amen. Yeah.
Thank you so much, guys. Mtuombee pia, mtuombee sana, muombee Maureen, najua atakuwa sawa.
Amen.
Fanya hiyo exam ndio waende form 2, si ati ndio wakae form 1. Praise the living God. So even in our lives, when you go through battles or those tests, they are so that we go to the next level. Lakini hata ukifika form 2, utafanya exam ya form 2 nayo ndio uende 3. Ukienda afanye KCSE, atafurahi sana kwa sababu amemaliza shule, lakini hiyo inamprepare kuanza kuwa fresher kule campus. Yani you go back to, you thought you are so high, but you not be the same place, but you go to another level now, start another battle. But the beauty about it, we are always going to another level and another level and another level. So may God bless you, my dear wife, for such a wonderful word. Mi nimejengeka sana na nikasema ya kwamba hata mimi nataka Mungu anisaidie, kwa sababu there are two things I've learned that are very difficult. They don't take motivation, they take discipline. Prayers, the word of God, and physical exercise. I don't know whether you guys utapata mtu ako very disciplined na anafanya tizi every day. Ni ngumu hizo vitu mbili, they are not sweet. Zinaumiza na zinachosha. So kuomba si ati niko na mood, niko na feel. Prayers is about kujiambia lazima niombe, whether I feel it or not. Actually, prayer has nothing to do with feelings. If you have feelings na una feel poa hiyo siku, omba, well and good. But most of the times you'll be doing it even when you don't feel like it. Praise the living God.
Amen.
And all of us, hakuna mtu ashaifika mahali ati sasa ameomba amefika the top. Hata mimi niko hapo, nataka Mungu anisaidie.
Tumefikia saa ya Ezron sasa. It's your time to shine, si ndio?
Nani? It's my time now.
Hii kanisa ya huku guys, una fellowship alafu una dish.
Imagine.
Very nice, si ndio?
Mkuje wote.
Very nice. Huku tunaomba alafu tuna minji.
Hebu waonyeshe. Tuna mingi.
Ni mbaya.
Unajua?
Ona ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Acha tukaribie na drone. Ndio hiyo. Na mzee wangu hapa vile ametulia. Ni masaa ya kuminji. So, guys, the service has been good. Leo tumebarikiwa sana. Tumefunzwa, acha nikutest. You are tested to sujibu.
Wewe umefunzwa nini? To what?
Si amesema hapa pastor.
Wewe jibu. Wewe ni kama hujasikia bro.
You are tested to pass, but you are tempted to fail.
Hey, hii kitu hii kama haitanipiga copyright bro.
Ona sasa, ni chapo ilikuwa kwa kichwa nilikuwa
Uko sure?
ile haiwezi.
Haiwezi. Ama neno la Mungu haiwezi.
Si tutaiedit, tutatoa filter huko nyuma. Yes. So guys, wacha tukule. Chama ndo huyo.
Ah,
Mnaenda kubishana washroom.
sisi tuko hapa. Yeah, tumefunzwa mengi kabisa na tumelana na mtoto wenu commentator.
Yes, I.
Yeah.
Oh, hapa ni washroom.
Eriko hapa.
Acha sisi tuingie tuachilie kidogo.
Record, unarekodi hadi kwenye mkono kwa mbele.
Guys,
Unarekodi hadi kwenye mkono. Acha nikurekodi basi.
Acha.
Acha nikushike. Rekodi hadi kupii. Unasema.
Sasa tukojee sasa. Fungie watu huko. Yes, habla.
Mi naoga mkono tukakule. Yeah. Lovely. So, guys, huku kuna watu wengi wamekuja fellowship. Mayouth waokoke. Mayouth waokoke. Umetuandalia chakula. Ona bana, ona huku unaokoka alafu unakula.
Kule ndio hiyo sasa.
Mambo
Hebu waambie. Hapa unapokea cha kiroho na cha mwili pia.
Na cha mwili ndio hiki. Ah, very nice, very nice, very nice. Wacha tukae chini tu enjoy.
Umeoga mkono? Si tunawa mkono ndio.
Nimenawa sasa, naona niko serious. Mimi nimeoga. Ezra nako pale ana enjoy bana.
Ezron ajifungi, hiyo ndo secret. Anaanguka nayo.
Wacha tuminji sasa.
Mara mimi acha wageni waweke kwanza.
Take tea, very nice. Haya. Chana na hiyo hata ionekani mahali.
Tuko predictable hivyo.
Tuna minji.
Unachukua naenda kutoka mnaanza kusukuma hivi kiombe. Umejaza?
Haiwezi.
Hii kamera ni hatari.
So unaona hata ikienda huko haiwezi nipoteza.
Oh, base yako.